My worship. You alone deserve my praise. You alone deserve the honor. So we lift you high, Yahweh, Yahweh. You alone deserve my worship. Yeah. You alone deserve my praise. You alone deserve the honor. So we lift you high, Yahweh, Yahweh. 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 You're Adonai, there's none beside you. Reign on high, Yahweh, Yahweh. You're Adonai. Ooh. There's none beside. You reign on high, Yahweh, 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 that's who you are. Yahweh, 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 Yahweh,
Yes, shalom, shalom, shalom.
Yahweh, Yahweh.
Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. Nimefurahi kukuona hapa. May God bless you. May God bless you wherever you are. Shalom, shalom, shalom. Tuko na usiku wa tofauti sana leo. Tuko na usiku wa pekee sana leo. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana. Yes, leo ni usiku wa tofauti sana kwetu. Usiende nyumbani kwa Bwana kwa mazoea. Usijifunze kwenda, usijizoeze kwenda kwa Bwana kwa mazoea kila wakati. Hakikisha ule utofauti uliopo, mwambie Mungu leo ni siku yangu ya tofauti. Mwambie Mungu leo ukaniguse, leo ukanionekanikie. Mwambie Mungu usiniache. Tuko na usiku wa tofauti sana usiku wa leo. Mungu akubariki sana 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 popote pale ulipo. Invite your followers, invite your friends. Nimefurahi kukuona hapa. Mungu akubariki sana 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 sana. Mungu akubariki sana. May God bless you popote pale ulipo.
Over our nation, we declare who you are.
Yes, tuko na usiku wa tofauti sana leo. Mungu akubariki sana. Tumekuwa na wakati mwema, wakati wa maombi.
We declare who you are.
Yes, Mungu akubariki. Tumekuwa pia na mpenyo wakati ule wa maombi. Mungu akubariki kama umeweza kutujoin kwenye yale maombi.
Just like you announced yourself
Yes, nitaelezea pia
you are the I am,
nitaelezea pia sababu ya yale maombi tulioanza leo na kwa nini tuyafanye.
great I am.
Mungu akubariki sana. Yes, kila maombi Mungu anaposema fanya maombi ya namna hii, huwa ana maana, huwa ana sababu kwa nini anataka tufanye maombi hayo.
Whatever you are is great. Whatever you need you to be is
Mungu akubariki sana. Invite your followers kama umeanza kunijoin, invite your followers, invite marafiki zako, ndugu na jamaa na marafiki. Sitachukua muda mrefu sana kupoteza muda wako leo. Nitataka nizungumze na wewe na nitataka niombe na wewe pia usiku wa leo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Wale ambao pia unahitaji Mungu akawaguse leo. Unaweza ukawatag wale ambao unatamani kuona wanakwenda mbele, wanakwenda hatua nyingine kimaisha. Unaweza ukawatag wale ambao unataka kuona wanaguswa na mguso wa Mungu. Unaweza ukamwomba Mungu, ukawatagi, na huku ukimlilia Mungu akiwagusa, mwambie pia Mungu, unapogusa wengine na mimi usiniache, unapodhuru wengine Mungu usiniache. Usiku wa leo Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. It is a different night. Ni usiku wa tofauti sana. Mungu akubariki sana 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 sana. Ninatamani usiku wa leo kila mmoja atakaye kuja hapa Mungu amguse kwa namna ya tofauti. Ninatamani yoyote atakaye kuja hapa akutane na uwepo wa Mungu, Mungu akamguse kwa namna ya tofauti, Mungu akayabadilishe maisha yako kwa namna ya tofauti. May God bless you, may God bless you wherever you are, may God bless you wherever you are. Wewe fungua tu moyo wako, jiconnect kwa Mungu, jiconnect kwa uwepo. Umbali sio tatizo. Ninalifungua anga la hapo ulipo, ninaifungua ardhi ya hapo ulipo, ili nguvu za Mungu zikapate kukugusa popote pale ulipo. Just connect yourself. Fungua tu moyo wako, amini, inua kiwango chako cha imani, mwambie Mungu, tonight is my night, tonight is my night. Mtu mmoja apige kelele kama Bartimayo kipofu, aseme e Mungu, mwana wa Daudi unirehemu, e mwana wa Daudi unirehemu, usiku wa leo unirehemu, e mwana wa Daudi uyaguse maisha yangu. Mtu mmoja apige kelele kama Bartimayo kipofu, aseme mwana wa Daudi arehemu maisha yangu, mwana wa Daudi usinipite usiku wa leo. Usiku wa leo ni usiku wako, usiku wa leo ni usiku wako, usiku wa leo ni usiku wako, usiku wa leo ni usiku wako. Kama unaniamini na kama unamwamini Mungu ninayemtumikia, hatutaondoka hapa kama maisha yako hayajabadilika leo. Hatutaondoka hapa kabla maisha yako hayajabadilika. Ninahitaji tu mtu mmoja anayeamini, ninahitaji mtu mmoja mwenye moyo uliofunguka akafunguke leo. Haijalishi umepita kwenye nini, haijalishi unapita kwenye nini, haijalishi maisha yako yakoje, haijalishi kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Yuko Mungu anayesikia, yuko Mungu anayejibu. Mungu tunayemtafuta sio Mungu kiziwi. Mungu tunayemtafuta ni Mungu anayesikia. Kuna uwezekano umelia kwa muda mrefu, kuna uwezekano au umemtafuta Mungu kwa muda mrefu, kuna uwezekano umefika kukata tamaa, lakini niko na habari njema kwamba hatutamaliza maombi haya ya siku 7 kabla maisha yako hayajabadilika. Hatutamaliza maombi haya ya siku 7 kabla maisha yako hayajabadilika. As God live, as God live, yuko Mungu mbinguni, yuko mbinguni, na ijulikane kwamba yuko Mungu mbinguni na wako wanadamu duniani. As God live, as God live. Haijalishi ni nini kinaendelea kwenye maisha yako, haijalishi umezaliwa kwenye familia ya watu maskini kiasi gani, haijalishi familia yako ni ya namna gani. Yes, nataka nikuhakikishie kwamba maisha ya mtu hayapangwi na mwanadamu. Maisha ya mtu hayapangwi na mwanadamu. Maisha ya mtu huwa yanapangwa na Mungu. Na kwa sababu umeamua kumtafuta Mungu na kwa sababu umeamua kumwamini Mungu, haitajalisha umetoka wapi, haitajalisha ni nani walizungumza nini, ni nani waliweka limitation kwenye maisha yako. Yuko Mungu anayebadilisha maisha ya watu. Tumeona akibadilisha maisha ya wengi, tumesikia akibadilisha maisha ya wengi. Mungu huyo huyo aliyebadilisha maisha ya watu zamani, Mungu huyo huyo, nisikilize watu wa Mungu, Mungu huyo huyo unayemsoma aliyemtoa Yusufu gerezani na akampeleka kuwa waziri mkuu, ni Mungu huyo huyo ninayekuletea habari zake. Huyo huyo Mungu aliyemtoa Musa vichakani akamfanya kuwa nabii, ni Mungu huyo huyo ninamleta kwako. There is God in heaven. There is God in heaven. We have a different night. We have a different night. Nataka tu upige kelele. Nataka upige kelele, mwambie Mungu nisaidie. Mungu yaone maisha yangu. Wana wa Mungu, kuna wakati, nisikilize watu wa Mungu, kuna wakati inafika unasema hivi hivi hivi, haya mateso ni lini? Hivi vifungo ni lini? Haya matatizo ni lini? Hivi vifungo ni lini? Mwisho wa haya matatizo ni lini? Ni mwisho wa hili jambo ni lini? Kuna wakati Yesu alifika akasema imekwisha. Nataka nikuhakikishie ndani ya siku hizi 7 matatizo yako yatakwisha. Hilo tatizo litakwisha. As long as Mungu anaishi, hilo tatizo litakwisha.
You love with no reservation.
Hilo tatizo litakwisha.
You're not looking for
Hilo tatizo litakwisha.
Invite your followers, invite your followers, share, share tafadhali, nisaidie kushare na wengine. Imani yako iwe kubwa usiku wa leo. Kuna mahali Yesu alifika akasema, sijaona imani kama hii katika Uyahudi yote na katika Israeli yote. Usiku wa leo kama Mungu ataiona imani yako, atakwenda kukutendea. Usiku wa leo kama Mungu ataiona imani yako, atakwenda kukutendea.
In my devotion, God, speak to me and I will listen.
Na ninatamani kwenye maombi tuliyoyaanza usikose point yoyote ile. Usikose point yoyote ile kwenye maombi tuliyoyaanza. Kama umeanza yale maombi, fanya kwa spidi, fanya kwa imani, fanya kwa nguvu, fanya kwa juhudi. Hakikisha kwamba unakwenda kumwona Mungu kwenye haya maombi. Hakikisha kwamba unakwenda kumwona Mungu kwenye haya maombi. Hakikisha ya kwamba unakwenda kumwona Mungu kwenye haya maombi. Fanya chochote kilicho ndani ya uwezo wako. Hakikisha unakwenda kumwona Mungu kwenye haya maombi. Hakikisha unakwenda kumwona Mungu kwenye haya maombi. Mungu aliposema tufanye maombi ya divine intervention, alikuwa ana maana. Mungu alipoleta hii topic ya divine intervention alikuwa na maana. Nisikilize watu wa Mungu, nizungumze nawe haraka haraka. Natamani kama kuna mtu ambaye unataka kumtagi, mtagi mara moja, kwa sababu hatuna muda wa kupoteza. Kama kuna mtu unataka kumuita, muite mara moja, hatuna muda wa kupoteza. I can feel the anointing. I can feel the power of God. Na niko na uhakika kwamba usiku wa leo kuna mtu anakwenda kuvuka. Usiku wa leo ni usiku maalum kwa ajili ya mtu. Usiku wa leo ni usiku wa kukumbukwa sana kwa ajili ya mtu mmoja. Wakati mwingine vitu vingine ambavyo Mungu anavifanya kwa maisha yako unaweza usivielewe, unaweza usione kile kinachoendelea, lakini nataka nikuhakikishie usiku wa leo umebeba jambo kubwa la kiroho kwenye maisha yako. Usiku wa leo kuna malaika watakwenda kukutembelea. Usiku wa leo kuna habari njema utakwenda kuipokea. Usiku wa leo kuna vitu vitakwenda kubadilishwa kwenye ulimwengu wako wa roho. Usiku wa leo ni usiku wa tofauti sana. Tangu asubuhi kulikuwa kuna malaika wa God intervene, walikuwa wanafanya kazi kwenye madhabahu hii, na malaika hawa ndio nataka niwalete kwako usiku wa leo. Kama moyo wako umefunguka, kama imani yako ni kubwa sana, ukaanze kuhudumiwa na malaika hawa hapo ulipo. Nimesema tangu asubuhi malaika wa God wa kuintervene mambo ya watu walikuwa wanafanya kazi kwenye madhabahu hii, na kama moyo wako umefunguka leo, kama imani yako imefunguka usiku wa leo, ukakutane na malaika hao, wakaanze kukuhudumia hapo ulipo, wakaanze kukuhudumia hapo ulipo, wakaanze kukuhudumia hapo ulipo, hapo hapo ulipo nguvu za Mungu zikaanze kukugusa, hapo hapo ulipo uwepo wa Mungu ukaanze kukugusa. Yes, kuna wakati mwingine you can feel it. Kuna wakati mwingine you can feel it. Kama hauna uwezo wa kuona, kuna wakati mwingine you can feel it. Something is going on. Kuna wakati mwingine you can feel it. Kuna wakati mwingine you can feel it. Something is going on. Something is going on. Wherever you are, how malaika wakakulocate. Wherever you are, be located. Wherever you are, be located. Wherever you are, be located. Wherever you are, be located.
Oh, have my heart, yours, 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 I'm yours, yours, I'm yours.
Nisikilize watu wa Mungu, nizungumze nawe dakika chache. Huku nikiendelea kuzungumza kwa hizi dakika chache, utaniitia wale ambao unaona wanapaswa kuguswa na maombi ya leo. Nisikilize nizungumze nawe kwa dakika chache. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine akili zako kuna vitu vingine hutavipata kwa akili zako. Natamani unisikie na unisikie na unisikie tena usiku wa leo. Kuna vitu vingine hautavipata kwa akili zako. Kuna vitu vingine hautavipata kwa experience. Kuna vitu vingine hautavipata kwa uzuri ulionao. Kuna vitu vingine hautavipata katika maisha Yako kwa sababu tu ya ujanja ujanja wa mjini ulionao. Nisikilize, nirudie nilichokisema. Kuna vitu vingine kwenye maisha yako hautavipata kwa sababu ya akili ulizonazo. Kuna vitu vingine hautavipata kwa sababu ya elimu ulionayo. Kuna vitu vingine hautavipata kwa sababu ya experience. Kuna vitu vingine hautavipata kwenye maisha yako kwa sababu ya ujanja ujanja wa mjini ulionao. Nikimaanisha nini? Nikimaanisha kuna vitu vingine pia unaweza ukavipata kwa sababu ya elimu. Kuna vitu vingine pia unaweza ukavipata kwa sababu ya experience. Kuna vitu vingine unaweza ukavipata kwa sababu ya uzuri ulionao. Kuna vitu vingine pia unaweza ukavipata kwa ujanja ujanja wa mjini. Kama kuna vitu unaweza ukavipata kwa namna hiyo, watu wa Mungu, kuna vitu vingine hautavipata kwenye maisha yako kwa sababu ya ujanja, akili, elimu, uzuri, experience au ujanja wa mjini ulionao. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine kuvipata kwenye maisha yako ni lazima uungu uingilie kati kwenye maisha yako. My God, my Lord. Kuna vitu vingine kuvipata kwenye maisha yako ni lazima uungu uingilie kati kwenye maisha yako. That means kama uungu hautaingilia kati kwenye maisha yako, kama uungu hautaingilia kati kwenye hivyo vitu, kuvipata inaweza ikawa ni ngumu. I am praying for someone here. Ninamwombea mtu mmoja hapa usiku wa leo. Uungu ukaingilie kati kwenye maisha yako usiku wa leo. Uungu ukaingilie kati kwenye maisha yako usiku wa leo. Uungu ukaingilie kati kwenye ndoa yako usiku wa leo. Uungu ukaingilie kati kwenye biashara yako usiku wa leo. Uungu ukaingilie kati. Ninazungumza na mtu mmoja. Uungu ukaingilie kati kwa yale mambo yaliyoshindikana kwenye maisha yako. Yes, kuna vitu vingine kama uungu hautaingilia kati kwenye maisha yako, hutavipata hivyo vitu. Ninakuombea hapo ulipo, uungu ukaingilie kati kwenye maisha yako. Ninazungumza kitu ninachokifahamu. Elimu nilionayo, maisha nilionayo, familia niliyotoka, nisingeweza nikafika hapa nilipo kama sio uungu ulioingilia kati kwenye maisha yangu. Experience pia isingenifikisha hapa nilipo kama sio uungu uliingilia kati kwenye maisha yangu. Ninarudia tena kama mtumishi wa Mungu, ninarudia tena kama mtumishi wa Mungu, usiku wa leo uungu ukaingilie kati kwenye maisha yako. Uungu ukaingilie kati kwenye maisha yako. What is God intervene? God intervene ni pale ambapo uungu unapata nafasi ya kuingilia kati kwenye maisha ya mwanadamu. God intervene pale ambapo uungu unapata nafasi ya kuingilia kati kwenye maisha ya mwanadamu. Watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo mwanadamu akivifanya, nisikilize, my God, my God. Kuna vitu ambavyo mwanadamu akivifanya vinasababisha uungu uingilie kati kwenye maisha yake. God intervene ni nini? God intervene ni pale ambapo uungu unakuja kuingilia kati kwenye maisha yako. Ninataka nitabiri kwenye maisha ya mtu usiku wa leo. Ndani ya siku hizi 7 za maombi, uungu utakwenda kuzungumza kwenye maisha yako. God intervene ni nini? God intervene ni pale ambapo Mungu anajidhihirisha kwenye maisha yako au anakuja kwenye maisha yako akitokea mlango wa nyuma. My God, my God, my God. Nimesema uungu, God intervene ni pale ambapo Mungu anakuja kwenye maisha yako akitokea kwenye mlango wa nyuma. Kwenye mlango wa nyuma maana yake ni nini? Ulishakwenda mbele sana na mlango ulishaufunga, lakini mlango ule ule uliokuwa umefungwa ndiko hapo hapo Mungu anatokea, ndipo hapo hapo Mungu anakuingilia. That is God intervene. Tunaposema God intervene ni pale ambapo Mungu anakuja kujibu, Mungu anakuja kujibu kwenye situations ambayo hukudhani kama Mungu anaweza akajibu. I am praying for someone here. Tatizo uliloliombea kwa muda mrefu, tatizo ulilolileta kwa maombi kwa muda mrefu mpaka ukafika kukata tamaa, yuko Mungu atakuja kujibu kwenye hilo tatizo. Yuko Mungu atakayejibu kwenye hilo tatizo.
Sacrifice for you. You're a fire, the refiner. I wanna be consumed. I wanna be
God intervene ni nini? God intervene ni pale ambapo Mungu anakujilia, Mungu anakutokea bila taarifa.
take whatever you desire.
God intervene ni nini? God intervene au divine intervene ni pale ambapo unakuwa umeshajaribu kila kitu kilicho ndani ya uwezo wako ikashindikana. Pale ambapo umejaribu kila kitu kilicho ndani ya uwezo wako ikashindikana, wakati huo huo unapata jibu bila kuelewa hata kitu ulichokifanya kikaleta majibu hayo ni nini. Ninamwombea mtu mmoja hapa, a sudden miracle, muujiza wa ajabu ambao hujui hata namna ulivyotokea, unakwenda kutokea kwako. Kama unaamini, piga kelele, sema I receive, I receive, I receive, I receive.
Gave yours, so I give mine. Lord, here's my life. Gave yours, so I give mine.
Divine intervention ni nini? Ni pale ambapo unamwona Mungu na huwezi kuelezea kilichotokea. Ni pale ambapo Mungu anakujibu na hauwezi kuelezea kilichotokea.
Gave yours, so I give mine.
Divine intervention ni nini? Divine intervention ni ishara au miujiza ambayo haujui namna inatokea, hauelewi. Akili ya kibinadamu hauelewi vitu hivyo vinatokeaje. Watu wa Mungu, nataka nikuhakikishie, yuko Mungu anayejibu, yuko Mungu anayefanya, yuko Mungu mpaka leo anafanya hivyo vitu. Niliwahi kueleza namna ambavyo niliumwa miaka 8 na namna watu wote walishakata tamaa. Baada ya watu wote kukata tamaa, namna ule ugonjwa ulivyopona, sijui uliponaje. Ni Mungu huyo ninataka kumintroduce kwako leo.
Purify my oil.
Divine intervention ni nini? Divine intervention ni pale ambapo unapata nguvu mpya ya kusonga mbele hata kwa ajili ya mambo ambayo ulishayakatia tamaa. Ni pale ambapo unapata nguvu mpya ya kuanza kuyaombea au kuyatafuta tena mambo ambayo ulishayakatia tamaa. I am praying for someone here. Pale ambapo ulipaswa uende mbele na ukakata tamaa, Mungu huyu wa divine intervention akakutokee tena na kukupa nguvu ya kwenda mbele. Akakutokee tena na kukupa nguvu ya kwenda mbele.
I wanna burn, I wanna burn for you. Only for you. You're a fire, you're a fire. I wanna be consumed.
Watu wa Mungu, ni wapi ninahitaji divine intervention? Pale ambapo nimekata tamaa kabisa na maisha yangu, sioni mbele tena, sioni picha tena, sioni chochote tena katika maisha yangu. Hapo ndipo ninapohitaji divine intervention. Ni wapi ninahitaji divine intervention? Ninahitaji divine intervention pale ambapo sioni msaada wowote tena. Ni wapi ninahitaji divine intervention? Ninahitaji divine intervention pale ambapo nimekata tamaa ya kila kitu, sina msaada tena. Watu wa Mungu, kama bado una msaada, kama bado una matumaini, divine intervention haifanyi kazi.
Burn me lovely, burn me right,
Ni wapi ninahitaji divine intervention? Ni pale ambapo nguvu ya kusonga mbele imeniishia. Wapi ninahitaji divine intervention? Ninahitaji divine intervention pale ambapo maisha yangu yamerudi nyuma mpaka yakaja kwenye kiwango cha zero, level ya sifuri. Ndipo unapohitaji divine intervention. Pale ambapo maisha yangu yamerudi nyuma mpaka yakaja kwenye kiwango cha zero. Zero manake kuna kiwango cha maisha kiroho kinaitwa ni zero. Maisha yako yanapofika level hiyo, unahitaji divine intervention.
make me holy,
Ni wapi ninahitaji divine intervention? Ninahitaji divine intervention pale ambapo watu wote, familia nzima, kila mmoja ananiona kama nimepoteza, kila mmoja ananiona kama sifai. Ninahitaji divine intervention. I am here to speak to someone. Niko hapa kuzungumza na mtu mmoja. Kuna divine intervention inakwenda kuachiliwa kwenye maisha yako. Kuna divine intervention inakwenda kuachiliwa kwenye maisha yako.
holy, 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 holy.
Watu wa Mungu, ni wapi ninahitaji divine intervention? Watu wa Mungu, kuna watu wanapita kwenye matatizo kiasi kwamba hawawezi hata kuyaelezea hayo matatizo kwa watu wengine. Wana kilio kiasi kwamba hawawezi wakaelezea hicho kilio kwa watu wengine. Hawawezi kuelezea hicho kilio kwa watu wengine kwa sababu ni kilio kinachoendelea huko ndani yao, ni kilio cha siri kinachoendelea huko ndani yao, ni maumivu ya siri yanayoendelea huko ndani yao. Wanaogopa kuyaelezea kwa watu wengine. Kwa hiyo wana maisha magumu, wana hali ngumu, wana kilio kinaendelea huko ndani yao, wana aibu iko huko ndani yao mpaka hawawezi kuielezea kwa watu. Kwa hiyo kuna vita ya ndani inaendelea. Unahitaji divine intervention. Unahitaji divine intervention.
Just like you,
Unahitaji divine intervention.
I give my life like you did
Nataka niombe usiku wa leo.
in the garden.
Nataka niombe usiku wa leo. Kumbuka, nimesema ili divine intervention, tunaposema divine intervention ni akiungu, ni akiungu, ni akiungu. Sio kitu cha kawaida. Ni akiungu, ni akiungu. Lazima kuwe na mtu wa kuprovoke. Nisikilize watu wa Mungu, nahitaji kuomba usiku wa leo. Lazima kuwe na mtu wa kuprovoke hiyo divine ili ifanye kazi. Kuprovoke maanake lazima kuwe na mtu wa kufanya kitu kwa hiyo divine ili ifanye kazi. Lazima kuwe na mtu wa kufanya kitu kwa hiyo divine ifanye kazi. Kipindi cha nyuma niliwahi kukupa sheria za kiroho kwamba ulimwengu wa roho una sheria zake na ulimwengu wa damu na nyama una sheria zake. Ili ulimwengu wa roho uingiliane na ulimwengu wa damu na nyama, lazima kuwe kuna mtu huku duniani amefanya kitu na kusababisha ule ulimwengu wa roho ufanye kazi. Lazima kuwe kuna mtu huku duniani amefanya kitu asababishe ule ulimwengu wa roho ufanye kazi. Ndio maana nikakwambia ndani ya siku hizi 7 za maombi, watu wa Mungu, I never did this tangu kipindi changu cha utumishi. Experience ya utumishi karibu mwaka 11 sasa sijawahi fanya hili. Nilikwambia kwamba tutakuwa na prophetic seed. Prophetic seed kwa siku hizi 7, nikakwambia ile prophetic ni 999. That means ndani ya siku hizi zote 7 utatoa sadaka yako, utatoa ile mbegu yako ya sadaka ya either shilingi 900, shilingi 9,000, shilingi 90,000, shilingi 99,000, something like that, 900,000, milioni 9, kwa kadri ya uwezo wako, tukiashiria kwamba ni sadaka, ni mbegu ya kuprovoke divine intervention, divine intervention. Yoyote aliye, anyone aliye under of the sound of my voice, kama uko chini ya sauti yangu na umesikia nilichokizungumza, ukifuata maelezo yote niliyoyatoa, niko na uhakika kwamba kumaliza maombi haya tunapouendea mwezi wa 9, your life is going to change. Kuna vitu ambavyo ulikuwa unamlilia Mungu, kuna vitu ambavyo ulikuwa unamlilia Mungu vinakwenda kutokea kwenye maisha yako na hautaamini kana kwamba vimetatokea. Watu wa Mungu, nilisema hivi, wakati mwingine kuna haja sana ya kumsikia Mungu na kumwelewa Mungu. Kuna haja ya kumsikia Mungu na kumwelewa Mungu. Wakati mwingine kuna haja ya kumsikia Mungu na kumwelewa Mungu. Mara zote tunapomlilia Mungu, yeye atakuja kwetu akitupa maelekezo namna ya kuweza kutuvusha au kutuondoa kwenye yale matatizo tuliyopo. Atatupa maelekezo kwamba fanya 1 2 3, nenda kazunguke Yeriko siku 7. Ukizunguka Yeriko siku 7 nitafanya 1 2 3. Nenda sehemu fulani, nenda sehemu fulani, fanya 1 2 3. Ukifanya 1 2 3, mimi nitafanya kitu fulani. I am speaking to someone here. If you are under the sound of my voice na umesikia maelekezo niliyoyazungumza, umepokea maelekezo niliyoyazungumza, na Mungu amekuita kwenye huduma hii kwa lengo la kwamba mimi nikufungue, ndani ya siku hizi 7 kuna muujiza utakuja nao.
I wanna be tried by fire.
Nisikilize, nataka niombe na wewe usiku wa leo. Kumbuka tunapozungumza divine intervention, tunazungumzia kitu kitakacho kuja kuingilia muujiza ambao ulikuwa unapaswa kuupata muda mrefu. Kitu kitakacho kuja kuingilia kwenye tatizo lililokuwepo muda mrefu, roho iliyotembea na wewe muda mrefu. Kuna kitu kilitembea na wewe muda mrefu, kuna muujiza ulikuwa unapaswa upate muda mrefu, kuna kazi ulikuwa unapaswa uipate muda mrefu, kuna ndoa ulikuwa unapaswa uipate muda mrefu, kuna biashara ulikuwa unapaswa uipate muda mrefu, kuna kazi ulikuwa kuna fedha ulikuwa unapaswa usipate muda mrefu, kuna mtoto ulikuwa unapaswa umpate muda mrefu, kuna namna maisha yako angepaswa abadilike muda mrefu, kuna utumishi ambao ungepaswa uanze uwe umeshautumikia muda mrefu, lakini kuna kitu kimeuzuia kwa muda huo. Kuna kitu kimeuzuia muda huo. Kwa hiyo tunapozungumza divine intervention, tunatafuta uungu utakaopambana na ile, tunatafuta uungu utakaopambana na ile roho iliyozuia hicho kitu kwa muda mrefu. My God, my God. Nisikilize, tunatafuta uungu utakaoingilia kati kwenye lile tatizo ambalo umepambana nalo kwa muda mrefu. Nisikilize watu wa Mungu. Maombi ambayo tutayaomba usiku wa leo na maombi yote tutakayoendelea kuomba siku nyingine zote hapa ndani ya siku hizi 7. Watu wa Mungu, nataka uombe haya maombi kwa bidii, kwa hasira, kwa nguvu zako zote, ukielewa kwamba kama sitapata muujiza wangu hapa, kama sitapokea muujiza wangu hapa, kama breakthrough yangu haitakuja hapa, kama nitashindwa kuvuka hapa, uelewe kwamba wakati mwingine tena tutasubiri Mungu aje atoe divine, aje atoe tena divine nyingine. Okay, nataka uelewe jambo hili kwa maombi tulioyaanza. Watu wa Mungu, iko hivi. Nikipata nafasi katikati ya maombi haya nitakueleza siri nilizozifanya mpaka nikawa na ile completely deliverance. Nitakueleza siri nilizozifanya mpaka nikawa na ile completely deliverance. Maana yake nikahakikisha nikajikuta nimekuwa huru. Nisikilize watu wa Mungu.
Like you did in the garden.
Haya maombi tunayoyaomba sio maombi ya kubembeleza, ni maombi yanayoitwa ni violence prayer. Tangu kipindi cha Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Kwa hiyo maombi tutakaotembea nao kwa siku zote hizi 7 ni violence prayer, ni violence prayer, ni violence prayer. Nataka unielewe jambo hili watu wa Mungu, ili uelewe kitu unachokifanya. Tatizo la waamini wengi wanafanya mambo ya kiroho chini ya kiwango. Tatizo ya waamini wengi wanafanya mambo ya kiroho nje ya uelewa. Wanafanya mambo ya kiroho bila kuelewa wanachokifanya. Tunaposema violence prayer, nataka uelewe hivi. Pengine sasa nipo Dar es Salaam, alafu mimi ninaomba maombi haya ya divine intervention. Kuna mtu mwingine yuko India anaomba maombi haya ya divine intervention. Kuna mtu mwingine yuko Mwanza anaomba maombi haya ya divine intervention. Kuna mtu mwingine yuko Arusha anaomba maombi haya ya divine intervention. Kuna mtu mwingine yuko Dodoma anaomba maombi haya ya divine intervention. Kuna mtu mwingine yuko Marekani anaomba maombi haya ya divine intervention. Nataka unisikie na unisikie tena. Watu wa Mungu, nilisema kazi ya huduma hii ni kukufungua macho. Kazi ya huduma hii ni kukufungua macho. Okay, wote tunaweza tukaa tunaomba maombi haya ya divine intervention. Maombi ni yale yale. Hata maombi nitakayoyatoa hapa usiku ni yale yale watu wote tutakaoomba. Lakini nataka uelewe jambo hili. Upenyo wa maombi yako yanategemeana na eneo ulilopo. My God, my goodness. Upenyo wa maombi yako yanategemeana na eneo ulilopo. Eneo ulilopo kivipi? Mtu aliyeko India, maombi haya haya tutakayoomba, roho ni ile ile inayofanya kazi, lakini pale India anapaswa aongeze nguvu kwa sababu ya hali ya kiroho ya India. Mtu aliyeko labda Songea anapaswa aongeze bidii yake ya maombi kwa sababu ya hali ya kiroho ya pale Songea. Mtu aliyeko Dar es Salaam anapaswa aongeze maombi kwa sababu ya hali ya kiroho ya Dar es Salaam. Kuna watu wengine upenyo wao utakuwa ni mrahisi, lakini watu wengine wanapaswa waongeze bidii. Am I communicating? Am I talking to somebody? My God, my God.
You're worth it.
Kumbuka kwenye Danieli 9 tunaambiwa mkuu wa ufalme wa Ajemi Alizuia yale maombi ya Danieli. Huyu ndiye ninayemzungumzia, analeta utofauti wa maombi. Huyu ndiye ninayemzungumzia, anasababisha utofauti wa maombi. That's why maombi ni yale yale, lakini inahitaji violence kutokana na pale ambapo ulipo. That's why kama tutaomba maombi leo usiku, kuna mtu mmoja anapaswa apambane sana, kuna mtu mmoja anapaswa ang'ang'ane sana kulingana na anga alilo kwa wakati huu. Tunaposema divine intervention, ni kitu kutoka mbinguni kinapaswa kuingia kwenye anga la mtu na kuleta kitu kingine. Sijajua kama nazungumza na mtu mmoja usiku wa leo, watu wa Mungu. My God, my God. Sijajua kwa nini Roho ametaka nifundishe kitu hii kwenye live badala ningefundisha kwenye seminar. Wangeweza wakanielewa zaidi. Kuna mahali ningeweza nikafundisha wakanielewa na tukaomba zaidi. Ninazungumza na mtu wa Mungu. Violence prayer inategemeana na eneo ulilopo. Hasira na chuki, moja inategemeana na eneo ulilopo. Mbili, inategemeana na eneo ulilozaliwa, eneo ulilolelewa au eneo unaloishi sasa. Kwa nini ulilozaliwa? Kuna uwezekano kitu unachokitaka kilishazuiliwa kule ulikozaliwa miaka mingi. Kuna uwezekano eneo uliloishi hicho kitu unachoomba divine intervention kilizuiliwa kule siku nyingi. That's why bidii yako katika maombi haya inapaswa iwe kubwa sana. My God, my God. My God, my God.
Most beautiful, most beautiful,
I am seeing someone baada ya maombi haya Mungu akikujia mzima mzima. Ninamuona mtu mmoja baada ya maombi haya, na kwa bidii utakayoifanya Mungu akikujia mzima mzima.
beautiful, my God, most beautiful. One thing I
Nataka nizungumze na mtu aliyeko hapa anayesema sitaki kuyaona tena maisha yangu, sitaki kuishi tena maisha haya. Nataka nikwambie, nizungumze prophetically, niko hapa kukusapoti 100%. Wewe ambaye unasema sitaki kuyaona tena maisha haya, sitaki tena kuona nikiishi maisha haya, niko hapa kuyasapoti maisha yako kwa 100%.
at your feet. Oh, just to dwell, dwell, here forever. Yeah, I know I nothing left.
Nitakaposema omba divine intervention, ninataka kumaanisha kwamba omba juu ya kitu kilichofunga, omba juu ya kitu kilichofunga mbingu yako kwa miaka yote kiondoke. Omba juu ya roho iliyofunga mbingu yako kwa miaka yote iondoke. Kwa hiyo that is a violence prayer. Watu wa Mungu, this is not a prayer unasema tu nitaomba. No, no, acha uvivu.
Every moment is pointed to Jesus the Christ.
Acha ujinga kwa mambo ya kiroho. Wewe unaambiwa omba divine intervention. Manake omba juu ya kitu kilichofunga hiyo mbingu kwa miaka yote. Omba juu ya kitu kilichofunga hiyo mbingu ya hilo tatizo kwa muda wote. Kwa nini utoki kwenye hilo tatizo? Ni kwa sababu kuna kitu kilifunga hiyo mbingu kwa muda wote wa hilo tatizo. Sasa ni violence prayer.
It's crazy how God leaves all of his ability.
Nisaidie kuinvite watu wawili watatu tena haraka haraka. I am about to pray. I am about to pray. Nisaidie kuinvite watu wawili watatu tena. Watu wa Mungu, I am very so sure na nimehakikisha jambo hili na nina feeling ndani yangu kwamba kama watu wataelewa ni nini maana ya hii divine intervention, kila mtu akafanya kwa uwezo wake, akaomba kwa uwezo wake, kwa uelewa wake, na akaingia kwenye ile prophetic seed kwa uwezo wake. Watu wa Mungu, I am very sure kwamba watu wengi tutavuka kwenye haya maombi.
Father, we expect the miraculous.
Saidie kutagi watu wawili watatu haraka haraka. I am about to pray. Hujui ni nani ataamini na hujui Mungu atamvushaje baada ya kuamini.
Oh, Jesus, oh, Jesus, oh, Jesus. Come like the wind, come like the rain, come like the fire. However you want to move, however you want to speak, speak.
Nitakaposema omba, hakikisha unaomba juu ya kitu kilichofunga mbingu yako mpaka kinaondoka. Ondoa hofu pia. Ondoa hofu pia unapoomba. Ondoa hofu pia. Usikubali hofu itawale kwenye maisha yako. Omba continually. Omba frequently. Kaa kwenye hayo maombi. Usikubali kitu chochote kikuondoe kwenye hayo maombi.
Come. When I'm with you, Lord, it always
Nitakaposema omba maombi haya, hakikisha anga lako ulilozaliwa, ardhi yako uliyozaliwa, anga lako lililopo sasa, anga lako, ardhi yako iliyopo sasa vinakuwa huru.
want you to
Hakikisha vinakuwa huru.
come again. Oh, I'll wait for you to come. Oh,
Violence prayer ni maombi ya namna gani? Watu wa Mungu, maandiko yanatuambia Eliya alifunga mvua kwa miaka 3.5, mvua haikunyesha kabisa. Eliya huyu huyu aliyefunga mvua kwa miaka 3.5, ombi lilikuwa ni rahisi sana la kufunga ile mvua. Eliya huyu huyu aliyefunga mvua kwa miaka 3.5, ilipokuja swala la kufungua mbingu ili mvua inyeshe, aliomba mara ya kwanza, mvua haikunyesha. Akaomba mara ya pili, mvua haikunyesha. Akaomba mara ya tatu, mvua haikunyesha. Ilimlazimu Eliya aombe mara 7 ndiyo mbingu ifunguke na mvua inyeshe. Nisikilize, nimesema violence prayer ni nini? Eliya alipofunga mbingu aliomba mara moja tu, ni ombi lilikuwa rahisi, mbingu ikafunga, mvua haikunyesha. Ilipokuja swala la kuifungua mbingu ili mvua inyeshe, maandiko yanatuambia Eliya aliomba ombi la kwanza, maombi mvua haikunyesha. La pili, la tatu, mvua haikunyesha. Ilimlazimu aombe mpaka mara 7. Kwanza aliomba akiwa ameanguka kifudifudi, akainama kichwa mpaka kugusa magoti, mara 7 mvua ikanyesha. That is a violence prayer.
fire with I hear you, God.
Utasoma kwenye Samueli wa kwanza 18:42 mpaka 46, utakutana na hii habari.
Come like the wind, come like the rain. Hey! We're ready. Anybody ready to see something?
Luka 18:27, haraka haraka. Mtu mmoja aniwekee hilo andiko, nahitaji kuomba. Natamani tuanze na singles. Na singles, once we are going for a prayer, once we are going for a prayer, nataka ufanye kitu. Hii ni watu wa Mungu, singles nisikilize, kwa sababu tumepewa kibali cha kuanza na ninyi. Na kuanza na single haimaanishi kwamba makundi mengine tumeacha. No. Kuna makundi mengine nitaendelea kuomba nao siku zote 7. Ndio maana unapaswa uweke bando la kutosha. Mungu akinisaidia kila siku nitakuja hapa. Kila siku nitakuja hapa.
So what we're saying, a lot of times in Isaiah, when Jesus said,
Niwekee andiko la Luka haraka haraka, nataka niombe.
forget what I've done, behold, I'm going to do something new. A lot of times,
Niwekee hilo andiko, usiniwekee mstari. Mimi najua linachosema, huo mstari unachosema. Niwekee wale wanaojua wanachokitaka.
last time,
Nataka nisome maandiko mawili alafu tuende kwenye maombi.
some of us from moving into new places and new things and realigned destinies and all this stuff is because we're looking for Jesus to show up how he did last time. And we're looking at that he did last time.
Akasema, okay, Mungu akubariki sana. Akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Akasema yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Watu wa Mungu, kuna vitu ambavyo unaona kabisa haviwezekani kwa maisha yako. Watu wameshakata tamaa kabisa. Kuna mambo ambayo unaona kabisa hayawezi yakatokea tena. Lakini maandiko yanatuambia kwamba yasiyowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. How? By divine intervention. By divine intervention. Pale ambapo unaweza ukainua Kiwango chako cha imani. Ninatabiri kwamba yote yaliyosomeka kwamba hayawezekani kwako, yote yaliyoonekana kana kwamba hayawezekani kwa familia yako, yote waliosema kwamba hayatawezekana, baada ya maombi ya leo yakaanze kuwezekana katika jina la Yesu.
One more time, say, come like the wind.
Samueli wa pili 2:9, andiko langu la mwisho.
Is anybody ready? Come like the wind, say, come like.
Samueli wa kwanza 2:9, andiko langu la mwisho kabla sijaomba na wewe.
Oh yeah, oh yeah.
Samueli wa pili wa kwanza 2:9 ni andiko langu la mwisho kabla sijaenda kuomba na wewe. Kumbuka nimesema as long as ni divine, ni ya kiungu, ni roho tunaziita. Usisahau ile prophetic seed, watu wa Mungu. Kila siku hakikisha ile prophetic seed unaifanya. Malizia andiko hili nikupe maelekezo alafu tuende kwenye maombi. Niweke ile andiko haraka haraka.
For you to move, we're ready. Oh,
Okay, pamoja na haya yote,
I wanna see you high and lifted up.
pamoja na haya yote nisikilize haraka haraka tuende kwenye maombi. Mtu mmoja akiniwekea ile andiko.
Pour out your hands we see, oh yeah. High and lifted. Let's go. Anybody wanna see him shining? Shine.
Okay, nisikilize. Nataka kuelewa ni wangapi ambao tuko nao kwenye yale maombi, maanake wamefunga. Haraka haraka kama huko hapa na huko kwenye ule mfungo haraka haraka. Tunahitaji kufanya vitu vingi sana leo. Kama tuko kwenye ule mfungo pamoja, umeanza ule mfungo na sisi, nina sababu pia kwa nini nilitaka tu engage fasting pia. Kama umeshiriki ule mfungo ni kuone haraka haraka.
Say holy.
Nataka tuende kwenye maombi. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Nataka kuelewa ni wangapi ambao wako kwenye ule mfungo. Hawa wataturahisishia. Jana kwenye ile video ya jana nilikuambia shetani anachokifanya hasa hasa kwenye makanisa au kwenye huduma. Anachokifanya ni kwamba anakata ile nguvu ya unity, umoja. Kwa mfano Mungu anaelewa kwamba huduma hii na jambo hili la mimi naendelea kusoma posti zako huku, komenti zako huku nikikupa maelekezo. Mungu anaelewa kwamba kuna kwa maombi yetu ya umoja ya fasting ya siku 7 kuna vitu fulani vinapaswa vitokee. Kama watu kadhaa, idadi ya watu fulani watafunga, shetani atakachokifanya analeta confusion ndani yetu. Huyu atasitafunga, sitafunga, sitafunga, sitafunga. Kwa hiyo kile kitu ambacho kilikuwa kinapaswa kutokea kwa nguvu ya maombi hakitokei. Shetani anaelewa pia kwamba kama watu wote wangetoa ile prophetic seed kwa siku 7 zote, anaelewa kabisa kwamba kuna kitu fulani kilikuwa kinapaswa kutokea. Shetani atakachokifanya ataanza kwenda kwenye mioyo ya watu, aseme fanya, usifanye, usitoe, usitoe, usitoe. Anajua wale watu wasipotoa, wasipoingia kwenye ile agreement, kile kitu ambacho Mungu alitaka kitokee kwa ule umoja wetu hakitatokea. Kwa hiyo nataka kuelewa pia ni wangapi ambao tuko nao kwenye yale maombi ya kufunga. Naona wengi, karibu wote tuko pamoja.
Holy, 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 holy. The King is the risen one. He is
Mungu awabariki wote ambao wako tuko nao kwenye maombi haya.
the one who
Mungu awabariki wote ambao tuko kwenye. Hakikisha pia kwa kadri tunavyoendelea kwenye maombi, fanya yale maombi kwa kumaanisha. Ng'ang'ana na ile prophetic seed kila siku, ng'ang'ana, najua kitakacho kwenda kutokea. Najua kitakacho kwenda kutokea. Mungu awabariki sana. Nataka tuende kwenye maombi. Nataka tuende kwenye maombi. Nataka tuende kwenye maombi. Nitakuwa na maombi kama 20 na hakikisha unayaomba yote. Wewe omba kama kichaa wa Mungu. Omba kama kichaa.
Hata kama uko kwenye sehemu ambayo huwezi kutoa sauti, wewe ng'ang'ana huko ndani. Kama ni ombi linasema niachie, wewe niachie, niachie, niachie. Ng'ang'ana huko ndani kama kichaa. Usiache kuomba mpaka nitakaposema amen. Ukisikia nimesema amen, acha kuomba, tuende kwenye ombi lingine. Nataka ung'ang'ane kama kichaa.
Show yourself mighty and strong. We really need.
Kabla ya kwenda kwenye ombi hili, nataka utumie dakika moja tu haraka haraka. Msii Mungu dakika moja haraka haraka. Msii Mungu akaondoe chochote kilichoko kwenye anga lako kinachozuia malaika wako wa kukutembelea wasipate nafasi ya kukutembelea. Dakika moja haraka haraka. Msii Mungu akuondolee chochote kilichoko kwenye anga lako. Kama kuna kitu chochote kinachozuia malaika wako kukutembelea, akiondoe. Msii, sijasema uondoe. Muombe Mungu. Natamani uzungumze mwenyewe. Muombe Mungu. Mwambie Mungu, ninakusii, kama kuna kitu chochote kilichoko kwenye anga langu, kama kuna roho yoyote iliyoko kwenye anga langu inayozuia malaika wangu kunitembelea, ukaiondoe, ukaiondoe. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer. Dakika moja tu nimetoa kwa ombi hili. Tuna maombi mengi. Mungu, ninakusii, kama kuna kitu chochote, nataka uone kile unachokiomba. Nataka uone kile unachokiomba. Mungu, ninakusii, kama kuna kitu chochote kile kilichopo kwenye anga langu kinachozuia malaika wangu kunitembelea, ukakiondoe. Tunaposema anga, kuna hii physical anga na kuna maanga tofauti tofauti. Kwa mfano, unahitaji ndoa, lazima malaika huyo wa ndoa apite kwenye anga lako la ndoa. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa anga la ndoa. Unahitaji uchumi wako ukue, kuna kitu kinaitwa anga la uchumi. Unahitaji uponyaji, kuna kitu kinaitwa anga la uponyaji. Unahitaji sijui kusonga mbele, kuna kitu kinaitwa anga la maendeleo. Kwa hiyo yako maanga mengi. Yako maanga mengi. Msii Mungu dakika moja, msii Mungu dakika moja, alafu nikupe maelekezo ya pili. Hili sio ombi, ninataka uzungumze tu. Wewe zungumza, msii Mungu. Kumsii Mungu ni kumuomba Mungu. Kama kuna kitu chochote kiko kwenye anga langu kinachozuia malaika wangu kunitembelea, ukakiondoe katika jina la Yesu. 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 Nimekupa nafasi uzungumze, natamani uzungumze. Maneno tunayozungumza ni roho. Kuna wakati mwingine wewe unahitaji kuzungumza wewe kama wewe. Nataka tuende kwenye hatua ya pili ya maombi
Be all the glory, now and forever. Our God, shout his name. Yahweh,
katika jina la Yesu. Baba, ninakuja kwenye agreement na watoto wako.
Yahweh,
Kila aliyetamka kufunguliwa kwa anga lake, ninakuja kwenye patano, anga hilo likawe wazi na lisifunge tena katika jina la Yesu. Ninakuja kwenye patano na kila aliyefungua kinywa chake na kufungua anga lake, anga hilo lisifunge katika jina la Yesu. Neno lako linasema ya kwamba palipo wawili watatu wamepatana kwa jambo lolote lile, wewe upo katikati yao Mungu. Tumepatana kwa ajili ya maombi haya ya siku 7. Usiku wa leo tumepatana tena na watoto wako kwa ajili ya kufungua maanga yao yote yakawe wazi katika jina la Yesu. Nisaidie kusema amen.
Yahweh.
Nisaidie kusema amen. Hatua ya pili, kabla hatujayaendea maombi yetu, kamata sadaka yako mara moja, mwambie Mungu, hii sadaka ni kwa ajili ya kulifungua anga langu. Nilisema hivi watu wa Mungu, nataka nirudie tena ili unielewe. Nilisema hivi, kitu chochote ili kije kwako kinatoka kwa Mungu, kinatoka kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu, kinakuja kwenye ulimwengu wa roho wa malaika, kinakuja kwenye ulimwengu wa roho wa nguvu za giza. Hapa kwenye ulimwengu wa roho wa giza ndiko kinakozuiliwa. Nilisema ili kisizuiliwe ni lazima kiwe kwenye agano. Kumbuka kuna ram tatu za mpaka vitu vije vikufikie. Moja Ni kutoka kwa Mungu. Maanake unaposema Mungu nipe kazi, ile kazi Mungu anaiachilia. Anapoiachilia haiji kwako direct, inakuja kwenye malaika. Malaika wanaileta kwako, wanaanza kuileta kuitoa kule iliko kuja kwako. Kutoka kule iliko kuja kwako ni process. Wakati malaika wamebeba ile kazi kufika kwako, wanakuja kwenye ulimwengu wa roho wa mapepo. Kumbuka ile habari ya Danieli. Maandiko yanatuambia Danieli 9, Danieli alipoanza kuomba, kazi yake kile alichokiombea kiliachiliwa, malaika alikileta. Maandiko yanatuambia yule malaika alizuiliwa. Okay. Kwa sababu ya aina ya maombi tulionayo, tunaomba juu ya divine intervention. Ili kisizuiliwe lazima tuje kwenye covenant. Ukikiweka kitu kwenye agano kinapita free, kinapita free, kinakuja kwako free. Kwa hiyo haraka haraka kamata sadaka yako tena mara moja, kamata sadaka yako tena mara moja. Mwambie Mungu, kupitia sadaka hii ninakuja kwenye agano usiku wa leo na kuiacha mbingu yangu wazi na kuliacha anga langu wazi. Ninakuja kwenye patano tena kwa njia ya sadaka hii na kuliacha anga langu wazi. Dakika moja tena fanya zoezi hilo. Dakika moja fanya zoezi hilo, tuende kwenye maombi. Dakika moja fanya zoezi hilo, tuende kwenye maombi. Sijui kama pia umenielewa nilichokizungumza. Napambana na muda sana hapa. Sina muda wa kutosha, nahitaji pia tuombe. Network jamani, zungumza na mimi kama unanipata. Zungumza na mimi kama unanipata.
You get the glory.
Watu kama watatu wana claim network haraka haraka kama unanipata. Na kama umenielewa, tusipoteze muda. Nataka tuende kwenye maombi. Mtandao, Flora anasema mtandao, Veronica anasema mtandao. Kuna mtu ananipata?
The one who rescued us, the one who saved us, the one who delivered us.
Kuna mtu ananipata?
Be praised, Yahweh.
Network iPhone ananipata na kupata. Kwa kuna uwezekano network ni kwa hao waliopo tu. Kama umenipata, fanya zoezi hili haraka haraka, tuende kwenye maombi. Network, endelea kama nakupata. Kwa kuna wachache network, kuna wachache, kuna baadhi network, kuna baadhi network. Oh, nakupata. Tuende kwenye zoezi letu. Kama unanipata haraka haraka, rudia, sina muda wa kurudia tena hapa, nitaiweka, napambana pia na muda, sina muda wa kutosha tena, nahitaji kuomba na wewe. Twende kwenye zoezi letu haraka haraka. Nitaiacha video hii kwenye posti, wale ambao hawakunipata wataisikia watairudia kwa wakati wao.
Be glorified. Whatever you have to do, Lord, whatever you got to do to get the glory in my
Tayari umekwenda kwenye agano. Kama ni mgeni haujui namba ya sadaka ni 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. 0764 20 58 71, 0764 20 58 71. Narudia tena 0764 20 58 71. M-Pesa jina litakuja Emmanuel. Kama tayari tuende kwenye maombi. Kama tayari tuende kwenye maombi. Kama tayari tuende kwenye maombi haraka haraka. Kumbuka maombi haya ni unaomba kwa nguvu zako zote. Maombi haya ni unaomba kwa nguvu zako zote. Maombi haya hakikisha unayaomba kwa nguvu zako zote. Hakikisha maombi haya
And we just want to say thank
unayaomba kwa nguvu zako zote. Sema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Ninakushukuru Mungu kwa nafasi hii ya upendeleo. Twende tu kwenye maombi. Kama unaendelea kutoa sadaka, unaendelea kutoa, alafu njoo tujoin kwenye maombi. Au unaweza ukaendelea kutoa huku unarudia rudia. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Group la WhatsApp, hatuna group lolote la WhatsApp. Twende kwenye maombi. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu. Kumbuka kile unachokizungumza uamini kabisa, amini, amini kabisa. Zungumza kitu kinachotoka ndani yako. Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri na kupokea wokovu. Kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri na kupokea wokovu. Kwa hiyo amini, amini, amini. Kiri kile, zungumza kile unachokiamini. Sema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wakati huu.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya majira haya. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ya kibali cha upendeleo ulichokitoa kwangu cha kuweza kushiriki nafasi hii ya uungu na kuuleta uungu katika maisha yangu. Baba yangu na Mungu wangu, ninalitukuza jina lako. Moyo wangu na kuhimidi Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Ninaendelea kuomba toba na masamaha kwa ajili ya makosa na kwa ajili ya uovu nilioufanya au uliofanywa na wale walionitangulia, unaoendelea kusimama katika ulimwengu wa roho na kunizuilia au kunipinga ili nisiweze kuhudumiwa na wewe. Kwa damu ya Yesu na kwa rehema za Mungu, kila uovu niliofanya au uliofanywa na wale walionitangulia, uliosimama katika maisha yangu, unaoendelea kunifuatilia, leo ninaufuta kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninasimama na kulifungua anga langu kwa jina la Yesu. Anga langu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya ndoa yangu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya ndoa yangu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya ndoa yangu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya uchumi wangu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya utumishi wangu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya afya yangu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya uzao wangu funguka kwa jina la Yesu. Anga lililo juu ya kibali changu funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Dakika mbili. Dakika mbili ukimaanisha violence prayer. Fungua anga la hicho kitu ambacho unamwamini Mungu, fungua kwa jina la Yesu. Zungumza kama kichaa. Zungumza kama kichaa. Kama kuna vitu vitatu, vinne, vitano unamwamini Mungu, ni uchumi, ni uponyaji, sijui ni ndoa, sijui ni kazi, fungua hilo anga. Fungua, ni anga la kazi lifungue, ni anga la uchumi fungua, ni anga sijui la ndoa lifungue. Omba, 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 omba kama kichaa. Prayer, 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 prayer. Holy Ghost move. Holy Ghost move. Holy Ghost move. Holy Ghost move. Ongeza hasira Roho Mtakatifu. Fungua hilo anga. Lifungue, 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 lifungue. Lifungue kwa jina la Yesu. Lifungue kwa jina la Yesu. Fungua hilo anga kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua. Kama kuna maeneo kama manne unaona yote yana shida, taja hayo maanga yake. Wewe yafungue, yaweke wazi. Command, usimsii Mungu tena. Tumia nguvu kwenye kinywa chako kufungua. Sio swala la kumsii tena Mungu. Wewe fungua nguvu iliyo kwenye kinywa chako, fungua, taja, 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 taja. Taja, taja, taja. Anga la uchumi funguka, funguka, funguka. This time huna muda wa kuchati tena. Huu sio muda wa kuchati tena. Huu ni muda wewe kuongea katika ulimwengu wa roho. Huu sio muda wa kuchati, ni muda wa kusikiliza na kuomba katika roho. Fungua, fungua, fungua. Anga la promotion, fungua. Fungua, funguka, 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 funguka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wale singles, fungua hilo anga la ndoa. Lifungue, liweke wazi. Hakikisha unafanya kitu. Fungua, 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 fungua. Fungua, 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 fungua. Fungua, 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 fungua. Fungua, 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 fungua. Katika jina la Yesu. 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 Hili ombi la pili, ongeza prophetic action. Kama ni kupiga mikono, kama ni kupiga makofi, kama ni kuchezesha kichwa, kama ni kurukaruka, ongeza bidii. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila roho iliyozuia muujiza wangu ikafe leo. Wewe roho uliyezuia muujiza wangu ukafe leo. Wewe roho uliyezuia muujiza wangu kwa miaka yote ukafe leo. Die, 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 die. Uwa hiyo roho, Ua hiyo roho, ni roho mbaya, iue kwa jina la Yesu. Iue kwa jina la Yesu. Taja ni muujiza gani uliozuiliwa. Kama imezuia muujiza wa ndoa, iue. Kama ni muujiza wa kazi, iue. Kama ni muujiza wa biashara, ua. Kama ni muujiza wa promotion, ua, ua, ua. Pray, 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 pray. Somebody pray. Omba, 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 omba. Holy Ghost move. Move. Holy Ghost move. Holy Ghost move. Holy Ghost move. Ua, ua, ua hiyo roho. Nimesema ni roho mbaya. Wewe roho uliyezuia muujiza wangu, ufe, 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 ufe. Kumbuka maneno ni roho. Kile unachokizungumza ni roho. Kile unachokizungumza ni roho. Kile unachokizungumza ni roho. Tumeshatoka kwenye anga, tuko kwenye roho inayozuia muujiza. Nimesema huu sio muda wa kutype. Be serious, be serious, be serious, be serious kwenye maombi. Be serious kwenye maombi. Ua, ua hiyo roho, ua hiyo nguvu, iue, ni roho mbaya. Wewe roho uliyezuia muujiza wangu, ukafe kwa jina la Yesu. Ukafe kwa jina la Yesu. Kwa nini unaiua? Ni ili muujiza wako ukamanifest, ni ili muujiza wako ukaonekane katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zungumza ukafe, ukafe. Hatuna watu wenye hasira hapa. Hatuna watu wenye hasira hapa. Omba, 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 katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hili ombi linawahusu single sana. Ombi la tatu, sema kwa jina la Yesu, kila mawakala wa kipepo, kila mawakala wa kipepo walionipulizia perfume au harufu mbaya kwenye ulimwengu wa roho ili nionekane sifai kwa yule mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yangu, wakafe kwa jina la Yesu. Wakafe kwa jina la Yesu. Wakafe kwa jina la Yesu. Mawakala wote wa kipepo walionipulizia perfume au harufu mbaya ili nionekane sifai au kunitenga mbali na yule mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili yangu, wakafe kwa jina la Yesu. Wakafe kwa jina la Yesu. Uwa hao mawakala, uwa mawakala wote waliokupulizia perfume au harufu mbaya kwenye ulimwengu wa roho, ili yule mtu Mungu aliyemwandaa kwa ajili yako akuone ufai. Prayer singles, tumekuja kuomba. Nasema omba, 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 omba. Wewe zungumza tu, ninawaua kwa jina la Yesu. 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 Ninawaua kwa hilo. Kwenye hili ombi hatutakaa, kwa hiyo omba kwa kumaanisha. Ninawaua kwa jina la Yesu. Ninawaua kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu ninajisafisha kutoka kwenye kila uovu na kwenye kila harufu mbaya niliyopuliziwa inayonisababisha nionekane sifai au nikose kibali. Jisafishe kwenye kila harufu mbaya au uovu uliokupitia unaokusababisha ukose kibali kwa damu ya Yesu. Safisha utu wako wa ndani, safisha mwili wako. Wamekuchafua kwa maneno, jisafishe. Wamekuchafua kwa namna yoyote ile, jisafishe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Jisafishe, jisafishe, jisafishe. Prayer. Jisafishe, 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 jisafishe kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ombi la tano, sema kwa jina la Yesu, kila roho inayosema kwamba mimi ni wake, kila roho inayosema kwamba mimi ni wake, leo ninajitenga nayo katika jina la Yesu. Roho yoyote ile inayosema kwamba mimi ni wake, leo ninajitenga nayo katika jina la Yesu. Jitenge na kila roho inayosema wewe ni wa kwake, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwangu, nimepewa tangu akiwa mdogo, mimi ni bibi yake, nimekabidhiwa huyu mtoto akiwa mdogo, mimi ni babu yake, nimemuoa akiwa mdogo, mimi ni boyfriend wake, nimemuingia kwa sababu ya magano. Jitenge na hivyo dedication zote. Kataa hiyo roho, jitenge nazo, jitenge nazo. Prayer, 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 prayer. Prayer, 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 prayer.
Prayer, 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 prayer. Ulienda kwa mganga akakuozesha majini, ndio yanakiri kwamba wewe ni wa kwake. Jitenge, jitenge na hizo roho. Jitenge, jitenge, jitenge na hizo roho. Ni uchawi wa kifamilia. Jitenge, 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 jitenge. Ulizaliwa kwenye familia wakakutupia uchawi. Jitenge, jitenge, jitenge. Wakakukabidhi kwenye maroho ya kifamilia. Katika jina la Yesu, jitenge, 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 jitenge. Wewe ni mzaliwa wa kwanza, mizimu ya kwenu inadai kwamba wewe ni wa kwenu. Jitenge, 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 jitenge. Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. All evil dedication break, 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 break. Navunja maagano yote ya kiroho. All evil rings, pete zote za kiroho ninazivunja, ninazichoma moto, ninazivunja, ninazichoma moto. Pete zote za kiroho ninazivunja, ninazichoma moto, ninazivunja, ninazichoma moto. Kila pete yenye uhalali kwenye maisha yako ninaichoma moto, ninaichoma moto. Maagano yote ninayafuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Evil rings catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, roho yoyote ile iliyoniweka mbali na yule mtu uliyemwandaa Mungu, hiyo roho ikafe. Roho yoyote ile iliyoniweka mbali na yule mtu uliyemwandaa Mungu ikafe kwa jina la Yesu, ikafe kwa jina la Yesu, ikafe kwa jina la Yesu. Uwa hiyo roho, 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 uwa hiyo roho katika jina la Yesu. Ili ombi, piga kelele, sema Roho Mtakatifu, inuka kwa spidi ukailete ndoa yangu. Roho Mtakatifu, inuka kwa spidi ukailete ndoa yangu. Roho Mtakatifu, inuka kwa spidi ukailete ndoa yangu. Omba, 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 omba katika jina la Yesu. Sema kila roho, kila roho iliyosababisha kuchelewa kwenye eneo la ndoa leo ikaniachilie, leo ikaniachilie katika jina la Yesu. Amuru hiyo roho ikakuachilie, amuru hiyo roho ikakuachilie, amuru hiyo roho ikakuachilie, amuru ikakuachilie, amuru ikakuachilie, amuru ikakuachilie katika jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, maadui wote wa ndoa yangu, maadui wa kiroho na maadui wa mwilini, leo ninawatawanya kwa jina la Yesu. Ninaharibu vikao vyao kwa jina la Yesu. Dakika moja, tawanya maadui wote wa ndoa yako, wa kiroho na wa mwilini. Watawanye kwa jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Sema kila laana iliyo kinyume na ndoa yangu, laana ya kutamkiwa, laana ya kurithi, yoyote aliyetamka ya kwamba sitaolewa au sitaoa, hiyo laana ninaifuta kwenye ulimwengu wa roho. Laana ya kurithi iliyo kwenye vizazi vyangu leo ninaifuta kwa damu ya Yesu. Futa laana zote katika ulimwengu wa roho, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Dakika tatu, nataka uite ndoa yako. Ndoa yangu popote ulipo, pokea moto. Ndoa yangu popote ulipo kwenye ulimwengu wa roho, pokea moto. Ndoa yangu popote ulipo kwenye ulimwengu wa roho, pokea moto. Ita ndoa yako, ita ndoa yako. Ni ombi la mwisho. Ita kwa kumaanisha, ita manake unataka ije kwenye udhihirisho. Ita manake unataka utoe kwenye ulimwengu wa roho ije kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Ndoa yangu mahali popote ulipo kwenye ulimwengu wa roho, pokea moto na uje, pokea moto na uje, pokea moto na uje. Prayer, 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 prayer. Ni ombi la mwisho. Pokea moto na uje, pokea moto.
Na uje, pokea moto na uje, pokea moto na uje, pokea moto na uje, pokea moto na uje. Ndoa yangu mahali popote pale ilipo kwenye ulimwengu wa roho, pokea moto na uje. Njoo, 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 njoo. Pray, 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 pray. Njoo, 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 njoo. Ndoa yangu, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na kuamuru njoo, na kuamuru njoo, na kuamuru njoo, na kuamuru njoo, na kuamuru njoo. Ndoa yangu, ndoa yangu, ndoa yangu, katika jina la Yesu. Father, I thank you for this time. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja uliyemleta kwenye madhabahu hii. Kila kizuizi cha kiroho au cha mwilini kilichokuwa kinamzuia kuingia kwenye ndoa, kilichokuwa kinamzuia kukutana na yule mtu sahihi, kilichokuwa kinazuia mahusiano yake, kikavunjike ndani ya siku hizi 7 katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu ni Mungu unayejibu kwa moto. Baba, ninakataa hofu, wasiwasi na taarifa mbaya kwa watoto wako. Yoyote aliyeshiriki maombi haya, ninaomba divine intervention. Ninaomba maono ya kimungu kwa ajili yake. Ninaomba furaha ya kiungu kwa ajili yake. Ninamwacha chini ya anga la kutembelewa lililo wazi katika jina la Yesu. Wanapokwenda kulala, Mungu uendelee kuzungumza nao kwa upana na kuwaonyesha kile kilichotendeka. Ninakushukuru Mungu kwa sababu hata sasa umekwisha kufanya. Ni katika jina la Yesu. Mtu mmoja mwenye uhai apige kelele aseme amen, amen, amen.
Yeah, Yahweh.
You are blessed.
We lift the name of Yahweh high. Yeah.
Piga kelele sema amen, amen, amen.
High, high. Hey, hey. And you're Adonai, Yahweh. You're Adonai, Yahweh.
Imani maana yake ni nini? Imani ni kwamba haya maombi unaendelea kuyafanya mpaka itokee. Kwa nitaweka video hii kwenye posti ili uendelee kufanya, ufanye na ufanye tena. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe hapa. Nina imani kwamba utakuja na ushuhuda. Ninauona ushuhuda wako ukiwa karibu. Ninawaona malaika wako wakiwa karibu sana na wewe. Mungu akubariki. Tukutane day 2 kesho kwenye maombi. Wale waliochelewa kabisa hawajaanza maombi haya, bado hujachelewa sana. Kesho unaweza ukatujoin. Una marafiki zako, una ndugu na jamaa ambao unahitaji pia wajoin maombi haya, bado hawajachelewa, wana nafasi ya kutujoin. Huku tunakokwenda kuna moto, huku tunakokwenda kuna moto. Kwa kama una ndugu, una marafiki, una jamaa, waalike kwenye maombi haya, waite kwenye maombi haya. Kesho day 2, wape maelekezo. Kama umepewa maelekezo, join yale maombi, hakikisha unafunga. Huku tunako kwenda kuna moto. Huku tunako kwenda kuna moto. Huku tunako kwenda kuna ushuhuda. Huku tunako kwenda kuna muujiza wa mtu. Mungu akubariki sana, ukaje na ushuhuda. Mungu akubariki sana, ninauachilia ushuhuda wako. Mungu akubariki sana, ninayafungua mahusiano yako, ninaifungua ndoa yako katika jina la Yesu. Ninamfungua yule mtu sahihi kwako katika jina la Yesu. I can see your promotion, ninaiona promotion yako. I can see your job, ninaiona kazi yako. I can see your business, ninaiona biashara yako. Ninaona uchumi wako ukienda juu. I can see you shining, ninaiona huduma yako. Ninaona malaika wa huduma wakikutembelea. You are going to testify. Ninaona watoto unakwenda kushuhudia. You are going to testify. Mwezi huu wa 9 tunaouendea ni mwezi wa wewe kushuhudia. You are going to testify. You are going to testify.
Tafanya la maana sana ukiniongezea watu watano kwenye yale maombi ya kesho. Manake kama kuna mtu ambaye unajua hajashiriki ya maombi, utafanya la maana sana kumwambia join na sisi. Kati ya siku 7 tumekata moja, zimebaki siku 6. Siku 6 kiroho zina maana sana. Na ninajua kwa nini nataka bado watu watu join. Ninajua bado kuna watu ambao Mungu anawataka. Najua kuna watu bado Mungu anawataka. May God bless you popote pale ulipo. Mungu akubariki sana.
We remember the name. We remember the name. We know the name. We know the name.
Haya maombi ni maombi ya kukumbuka sana. Kuna watu pia ambao walikuwa kwenye huduma zamani, kwa sababu nilijua umuhimu wa haya maombi, nikaanza kuwafuata mmoja baada ya mwingine, nikawaambia hebu njoo kwenye haya maombi, hebu mjaribu Mungu hapa tena. Ninajua kule tunakokwenda na haya maombi. Nimetuma sadaka yangu, Mungu akubariki sana. Kesho saa ngapi? Maombi tunatuma kwenye page kila asubuhi. Kila asubuhi tunatuma maombi kwenye page. Rudia tena haya maombi, rudia hata ile asubuhi ya toba na rehema, rudia tena, usirizike. Consistently prayer.
There is a name. There is no other.
Mungu akubariki sana, uwe na usiku mwema, ukaje na ushuhuda hapa. Mungu akubariki sana.